الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات ربي وتسليماته عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها المسلمون، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ndugu wapenzi katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na wahusieni pamoja na ikuhusia nafsi yangu mwanzo, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tumogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kwa hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia mumogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, tuna furaha kukutana siku hii ya leo ya Ijumaa, ambaye ni siku bora katika wiki na ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagulia tukutane ili tuweze kukumbushana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi hapa duniani, lengo na msingi ni kumwabudu yeye peke yake. Lakini kando na hayo, mwanadamu lazima atafute njia ya kujiweza hapa duniani. Mwanadamu lazima ajue ataishi vipi hapa duniani, na njia ama sababu iliyokuwa muhimu kwa mwanadamu ili ajiweze hapa duniani ni kutafuta riziki. Na kuna baadhi ya watu wameghafilika, wakaona ya kwamba wao wamekuja hapa duniani kutafuta riziki peke yake. Mwanzo ni ibada, kisha riziki baadaye. Na hii riziki ambayo tunatafuta, kuna watu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabarikia katika riziki yao, na kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwabarikia kabisa. Na katika khutba hii yetu ya leo tutazungumzia wale watu ambao wamebarikiwa katika riziki yao, ni mambo gani ambao waliweza kuyafanya mpaka wakapata baraka katika riziki yao, na kulingana na ushahidi wa Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu anapopewa neema Ama mwanadamu anapopewa kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anapokuwa anakupea fadhila, ikiwa neema hiyo hataiweka baraka ndani yake, basi itakuwa ni sababu ya wewe kupata mateso na taabu hapa duniani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile akikubarikia na watoto, naam, na watoto hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala asikubarikie, basi watoto hawa watakufanya usiwe na raha hapa duniani. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupia mali, naam, na mali hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikubarikie mali hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiitie baraka ndani yake, basi hiyo mali hata hiyo ni nyingi kiasi gani, hiyo mali itakuwa ni sababu ya wewe kukosa raha hapa duniani. Ahibati fillah, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiamka katika salatu tahajjud usiku, alikuwa akiomba akisema, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Kisha alikuwa akisema wabarik li fima a'tait. Ya Allah, kitu chochote ambacho utakanipatia, just make sure iko na baraka ndani yake. Ya Allah, ikiwa ni mali utanipea, ikiwa ni watoto utanipea, ikiwa ni riziki utanipea, ya Allah hakikisha umenipea na ukaniwekea baraka ndani yake. Iwe ni watoto, iwe ni mali, ama iwe ni ilmu, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwekee baraka ndani yake, kwa sababu ukikosa baraka kwa yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupea, basi itakuwa ni chanzo cha wewe kupata taabu hapa duniani. Na hii baraka ni muhimu kiasi cha kuwa ukimwona ndugu yako Muislamu, kitu cha kwanza unamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie. Unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yako, kwa sababu unapomsalimia ndugu yako kwa salamu, basi hii ni baraka unamwombea ndugu yako Muislamu. Na vile vile mtu anapooa ama mtu anapoozeshwa, anaposema qabiltu nikahaha wa tazwijaha, anaposema nimekubali huyu msichana, naam, na nimekubali kumchukua kama mke wangu, basi kitu cha kwanza unaona tunamwambia barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma bil khair. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio hiyo ndoa, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hataiweka baraka ndani yake, basi itakuwa ni ndoa yenye balaa na shida. Nyumba hiyo haitakuwa ni yenye kusimama kisawasawa. Maashara almuslimin, ni vipi mtu atapata baraka katika riziki yake? Ni muhimu tu mtu binadamu afahamu mambo mawili. Mimi na wewe tunapotoka asubuhi kwenda kutafuta riziki, kuna vitu viwili ambazo ni muhimu hatufai kusahau. Kitu cha kwanza, hufai kusahau ya kwamba mwenye kutoa riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ujue ya kwamba riziki wewe ni sababu tu, lakini mwenye kutoa riziki ni Mwenyezi Mungu peke yake, wala si kumbe mwingine. Na the moment ukimkumbuka ya kwamba mwenye kutoa riziki ni Mwenyezi Mungu peke yake, basi utakuwa tayari kufuata yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia ufate. Na kitu cha pili hufai kusahau ni kwamba unapotoka kutafuta riziki, basi ujue ya kwamba riziki yako ishaandikwa. Na mimi na wewe hatutatoka hapa duniani mpaka mambo mawili yakamilike. Jambo la kwanza ni mpaka wakati yako ishe, ndio riziki yako itakuwa ni yenye kuisha. Allah anasema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Jambo la pili, huwezi kufa ama huwezi toka hapa duniani, naam, mpaka umalize riziki yako. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Ar-Rasul anatuambia katika hadith, enyi watu muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na mnapotafuta riziki basi tafuteni riziki kwa njia iliyokuwa nzuri, naam, kwa njia ambaye ni njia ya halali, kwa sababu fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha, kwa sababu hii nafsi haitatoka hapa duniani Naam, hii nafsi haitakufa mpaka riziki yako ikiwe ni yenye kukamilika. Kwa hivyo tunapotoka asubuhi kwenda kutafuta riziki, tusisahau haya mambo mawili muhimu sana. Na jambo la kwanza ni mwenye kutoa riziki ni nani? Mwenye kutoa riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na jambo la pili, mimi na wewe hatutatoka hapa duniani mpaka tumalize wakati wetu. Wakati wetu ikiisha, basi ndio riziki yetu imeisha, na mpaka tumalize wakati wetu. Na tukimaliza riziki yetu, naam, na tukimaliza wakati wetu, hapo ndo malakal maut anakuja kuchukua roho yako. Maashara almuslimin, sababu gani yenye kumpelekea mtu kupata baraka katika riziki yake? Jambo la kwanza ni taqwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii taqwa ni nini? Taqwa ni mambo mawili peke yake: kufanya yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia uyafanye na kuacha yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia uache. Ni fi'lul ma'mur wa tarki al-mahdhur, kufanya yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha na kuepukana na yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Na hii ndio relationship baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna relationship nyingine. Ukitaka kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kukuwa na takwa, basi ni haya mambo mawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia fanya hivi, fanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia swali swala tano, swali swala tano. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia epukana na zina, epukana na zina. Haya mambo mawili unapokuwa nayo, basi unakuwa ni katika muttaqin. Na muttaqin wameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na mafanikio kesho akhira. Maashara almuslimin, mwenye kukuwa na takwa, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumletea baraka katika mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza juu ya watu waliokuwa kiishi katika kijiji kidogo, bali Mwenyezi Mungu asema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allah anasema lau watu wa ile kijiji wangemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala angekuwa ni mwenye kuwashukishia baraka kutoka mbingu na ardhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikufungulia baraka kutoka mbingu na ardhi, basi utakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Bali yule ambaye anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, baraka inakuwa ni nyingi kiasi cha kuwa riziki inamkujia kwa njia ambayo hakutarajia. Allah anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kufungulia njia. Sasa katika hii dunia ambayo tunaishi sasa, mambo ni magumu, shida imekuwa ni nyingi, hujui uanze wapi, hujui umalize wapi. Shida imekuwa ni nyingi, lakini solution ni kukuwa na takwa. Solution ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapokuwa na takwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia milango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia baraka na riziki ambayo haukutarajia. Ahibati fillah, Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema mtu anapofanya amali ya khairi inakuwa ni yenye kumletea khairi na nuru, lakini mtu anapofanya maasi inamletea shida na nuksi na taabu katika maisha yake. Ibn Abbas ambaye ni kazi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, vile vile alikuwa ni sahaba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema unapofanya amali ya khairi kuna mambo kadhaa ambayo yanakupata, na unapofanya amali ya shari basi kuna mambo kadhaa ambayo yanakupata. Asema innal hasanata dhiya'an lilwajh fil wajh, unapokuwa ni mwenye kufanya khairi, unapokuwa ni mwenye kufanya mazuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukuwekea nuru katika uso wako. Wa nuran fil qalb, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukuwekea nuru katika moyo wako. Wa sa'atan fil rizq, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anakufungulia riziki. Wa quwwatan fil badan, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia nguvu katika mwili wako.
Wa mahabbatan fi qulubi alkhalq, na vile vile watu wanakupenda bila kuwafanyia lolote kwa sababu ya khairi ambayo unayofanya. Ikiwa utakuwa ni mwenye kufanya khairi, watu wanakuwa ni wenye kukupenda bila sababu yoyote. Wa bilaks, unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu angalia balaa na nuksi na taabu ambayo inakufikia. Anasema wa inna lisayi'atan sawadan fil wajh. Unapomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa nuru katika uso wako. Wa dhulmatan fil qalb, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka giza katika moyo wako. Wa wahnan fil badan, na unapata udhaifu katika mwili wako. Wa naqsan fil rizq, na riziki yako inakuwa ni yenye kupungua. Wa bughdhan fi qulubil khalq, na watu wanakuwa ni wenye kukuchukia hata kama hujawakosea directly, lakini watu wanakuchukia bila sababu. Kwa hivyo unapokuwa unaleta khairi, unamfanyia Mwenyezi Mungu khairi bila kumaasi, unapata faida kama hizo. Na unapokuwa ni mwenye kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukupatia shida kama hizi. Ahbabi fillah, na katika njia bora ya kupata riziki katika amali ya khairi ni kusimamisha swala katika manyumba yetu. Unaposimamisha swala katika nyumba yako, wewe, mke wako, mtoto wako, mfanyakazi wako akiwa ni Muislamu, na unaambia watoto wako na mke wako, mtu ambaye haswali hawezi kaa katika hii nyumba, basi utakuwa umetekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe familia yako wasimamishe swala. Na unapoamrisha katika hali ya kuamrisha, basi fanya subra na wao, kuwa na subra na wao. Kisha Mwenyezi Mungu anakuambia la nas'aluka rizqa nahnu narzuquhum, sisi hatuwezi kuuliza riziki yoyote, sisi ndio tutakuwa tunakuruzuku. Basi ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, mbona tunakuwa tunababaika, tunaacha sala, tunaenda kutafuta riziki? Na Allah anakuambia wastabir, Allah anakuambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa, sisi hatuwezi kuuliza riziki yoyote. Naam, sisi ndio tutakuwa tunakuruzuku. Ahibati fillah, sababu nyingine kando na takwa ni nyumba ambayo inasoma Qur'an ndani yake. Qur'an hii iko na baraka, na unaposoma ndani ya nyumba inaleta khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Allah anasema hii kitabu ukiyasoma, hii Qur'an ukisoma na ukiyatekeleza mafundisho yake, basi inakuletea khairi. Hasatan suratul Baqara. Ukisoma suratul Baqara, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema iqra'u suratul Baqara, isomeni sana suratul Baqara. Kwa nini? Fa inna aqdaha baraka, mnaposoma suratul Baqara katika manyumba yenu, katika makazini kwenu, basi inawaletea baraka. Watarkaha hasra, na mnapoacha kusoma suratul Baqara katika manyumba zenu na katika kazini kwenu, basi mtakuja kujuta, kwa sababu suratul Baqara ni hijab. Na unapoacha kusoma suratul Baqara, basi kuna balaa ingekufikia, na lau ungesoma suratul Baqara mtihani hiyo haingekufikia. Na anasema Rasul, mkiacha kusoma suratul Baqara mtajuta. Wala yastati'uha albatal, na hawa watu ambao wanafanya sihir, hawa watu ambao wanafanya uchawi hawawezi kukaribia nyumba ama sehemu suratul Baqara inasomwa. Kama suratul Baqara peke yake inaleta baraka kiasi hichi, je, tukisoma Qur'an mzima katika manyumba zetu itakuwa vipi? Nyumba ambayo inasoma Qur'an, wewe, mke wako, watoto wako, inaleta baraka. Asema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, albaitu idha tuliya fihi kitabullah ittasa'a bi ahli wa kathura khairu wa hadaratuhu almalaika wa kharajat minhu ash-shayatin. Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema nyumba ambayo inasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambayo inasoma Qur'an ndani yake, basi nyumba kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashukishia utulivu na riziki ndani yake, na khairi inakuwa ni nyingi katika nyumba kama hiyo, na malaika wanakuja kukaa katika nyumba kama hiyo. Nyumba ambayo Qur'an inasoma ndani yake, malaika wanakuwa ni wenye kuja kupiga kambi ndani yake. Wa kharajat minhu shayatin, Na nyumba ambayo malaika wanakaa ndani, basi vile vile mashaitani hawakaa ndani. Wabilaks, walbaitu alladhi lam yutla fihi kitabillah, na nyumba ambayo haisomi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake, dhaqa bi ahli. Naam, nyumba kama hiyo ama sehemu kama hiyo, basi inakuwa ni yenye kupata dhiki ndani yake. Waqalla khairu, na khairi katika hiyo nyumba inakuwa ni yenye kupungua. Watanakabat anhu almalaika, na mahali Qur'an haisomi ndani yake ama nyumba Qur'an haisomi ndani yake, malaika wanakuwa ni wenye kutoroka ndani ya nyumba kama hiyo. Wahadharahum ash-shayatin, basi nyumba ambayo malaika wanatoroka, sheitani wanakuja kupiga kambi nyumba kama hiyo. Ikhwani fillah, kando na kusoma Qur'an na kuleta baraka katika riziki yako, kadhalika ni dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, na unapotaka kuenda kutafuta riziki, basi leta adhkar, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mnapomaliza kuswali kama leo siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtafute fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na riziki yake. Lakini unapotafuta riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika hiyo aya Mwenyezi Mungu anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Umeenda kutafuta riziki baada ya Ijumaa, basi mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi ili mishoni yako iwe ni accomplish, ili riziki yako ambayo unaenda kutafuta ufaulu kupata riziki. Maashara almuslimin, na katika dhikri yenye kusaidia zaidi katika kutafuta riziki ni al-istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Baada ya Ijumaa unaenda kutafuta riziki yako, unaenda kufungua duka yako, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unapozidisha istighfar, basi khairi nyingi inakufikia, kama alivyosema Nabiyullah Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Unapoleta istighfar kuna khairi nne inakufikia. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa hivyo tuzidishe istighfar ili tupate riziki. Kama ni shida ya mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Kama ni shida ya watoto, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku na watoto. Na kama ni shida ya chakula, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia upate chakula. Ahibati fillah, katika sababu nyingine ya kupata baraka katika riziki yako ni mtu kukuwa mkweli katika biashara yake na katika kazi yake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama uhiqat barakat bay'ihima. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu wawili wanapofanya biashara pamoja, mwenye kuuza na mwenye kununua, yule ambaye anauza ile bidhaa ama ile mali anamwambia ukweli yule ambaye ananunua, anamwambia hii bidhaa ni original ama hii bidhaa si original, na anasema ukweli, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kushikisha baraka katika biashara yake. Lakini anapodanganya na kumwambia hii bidhaa ni original na ilhali hii bidhaa si original, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kutoa baraka katika biashara hiyo. Na ulama wanasema fabisidqi tahallu albaraka walau kana ribhu qalil, kwa kuambiana ukweli katika biashara, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuweka baraka katika ile faida unapata, hata kama faida ni kidogo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuweka baraka katika hiyo faida kidogo. Kando na hayo, utaona mtu anaposema uongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kutoa baraka katika ile faida anapata, hata faida ikiwa ni nyingi kiasi gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa baraka ndani yake. Na sisi Waislamu muhimu ni tubarikiwe. Naam, muhimu ni tubarikiwe. Hatuangalii kama ni nyingi, tunaangalia baraka. Ikiwa ni nyingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarikie, na ikiwa ni kidogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile akubarikie. Lakini cha muhimu hatuangalii ile nyingi na ile kidogo, cha muhimu ni kuangalia kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukubarikia katika mali yako. Na lakini ukipata nyingi, umepata faida nyingi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala sikubarikie, na umedanganya watu na ukapata faida kubwa, basi utapata shida. Lakini unaposema ukweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anakubarikia ndani yake na shari inakuwa mbali na wewe. Maashara almuslimin, sababu nyingine yenye kufanya mtu abarikiwe katika riziki yake ni at-takbiri fi talabi rizq, ni mtu kurauka kwenda kutafuta riziki, ni mtu kurauka asubuhi kwenda kutafuta riziki. Hakuna kulala baada ya alfajiri. Naam, enda kutafuta riziki. Na siri iko katika hii hadith. Kuna sahabi mmoja alikuwa ni mwanabiashara mkubwa, anafahamika kama Sakhar ibn Wada'i al-Ghamidi. Alikuwa ni mwanabiashara katika masahaba ridwanullahi alaihim. Na huyu Sakhar alikuwa akizituma zile biashara zake asubuhi na mapema. Baada ya biashara yake ikawa ni nyingi, akapaniliwa biashara yake, basi watu wakataka kujua. Kisha akamwambia siri iko, akasema Sakhar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituombea dua, na hii dua alituombea sisi ummatu Muhammad aliposema Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Rabbi wabarikie umma wangu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika asubuhi yao, katika kurauka kwao. Kwa hivyo kama unataka kufanya kitu, kama unataka kutafuta riziki, basi hakikisha unatafuta riziki asubuhi. Unataka kutafuta riziki, tafuta riziki asubuhi, wala si kuamka saa 3 ama saa 4 ama saa 5 alafu unaenda unasema unaenda kutafuta riziki. Ikifika masaa kama hiyo riziki ishaisha. Kwa sababu hii dua Ar-Rasul alituambia akiwa Madina, na aliposema Allahumma barik li ummati fi bukuriha, hakumaanisha ya Rabbi wabarikie umma wangu katika kuamka kwao saa 5 ama saa 6 ama saa 3. Alisema fi bukuriha, na bukuriha ni katika asubuhi yao. Kwa hivyo tunapotafuta riziki, salatul fajri, jua inapotoka baada ishraq, tuende tukatafuta riziki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu wapenzi katika imani, katika sababu nyingine ya mtu kubarikiwa katika riziki yake ni atawakkul ala Allah, ni mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Umeenda asubuhi kufungua duka yako, hujui ni nani ambaye atakuja kununua, basi hapo inahitaji atawakkal ala Allah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, ikiwa nyinyi leo mungemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na muwe na tawakkul juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na muwe na yaqeen ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuruzuku, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Basi ya Rasul anasema basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala angewaruzuku kama anavyoruzuku ndege, kwa sababu hii ndege hajui mahali ambapo anatoa riziki. Anatoka asubuhi, lakini jioni anaporudi anarudi akiwa ameshiba. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Kwa hivyo yote ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye anakuwa na tawakkul na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumtosheleza. Maashara almuslimin, katika sababu nyingine ya mtu kupata baraka katika riziki yake ni mtu kukua mzuri kwa familia yake. Naam, ni mtu kukua mzuri kwa wazazi wake, na ni mtu kukua mzuri kwa ndugu zake na kwa familia nzima. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yusa lahu fi athari falyasil rahima. Yoyote ambaye kati yenu ambaye angependa Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie katika riziki yake, basi aunge kizazi. Na unapofanyia familia yako yote khairi, usione kwamba ni hasara, bali ujue ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukufungulia riziki katika biashara zako. Ahibati fillah, katika sababu nyingine ya mtu kupata baraka katika riziki yake ni mtu kukula jasho yake na mtu kukula riziki ya halali. Mu'min ama mja anatakikana akule jasho yake, na anatakikana asikule jasho ya mtu mwingine, na akuwe ni mwenye kujitegemea na kutafuta riziki ya halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii dunia kuna mambo mengi ambayo utatamani, lakini ukichukua kilichokuwa chako, naam, kilichokuwa cha halali, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukubarikia. Lakini ukichukua jasho ambayo si yako, naam, ukichukua kitu ambacho si chako, basi ujue ni sababu ya wewe kukosa baraka katika biashara zako. Maashara almuslimin, Katika sababu mbili ya mwisho ni al-iqtisadu wa tadbiri bil mal, ni mtu kujipanga na mali yake na kuepukana na israfu. Hii israfu ni sababu ya kukosa baraka katika riziki yako. Tumia riziki yako kadri ya uwezo wako na usifanye israfu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast fataquda maluman mahsura. Allah anasema unapotoa sadaka, Allah anasema katika hii aya usitoe kila kitu, usitoe kila kitu ambacho uko nacho. Naam, na usikuwe ni mwenye kukunja mkono, yaani unatoa kitu kidogo ila hali uko na kitu mingi. Na unapokuwa unasaidia watu ama unapokuwa unatoa sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia kuwa na limit, usitoe kila kitu, kwa sababu hiyo sadaka ni katika matumizi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia usitoe kila kitu, kwa sababu unapotoa kila kitu itakuja wakati fulani ambalo kitu yako yote itaisha ama khairi yako yote itaisha, na utakuwa ni mwenye kuchukia sadaka na khairi. Maashara almuslimin, sababu ya mwisho ya kupata baraka katika riziki yako ni mtu kutoa sadaka na kuwasaidia adduafa wal masakin. Na tunapokuwa tunawasaidia, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kutuhurumia sisi. Tunapokuwa tunawasaidia, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kutupatia nusra. Na hii nusra ambayo tunapata, basi tunapata kwa ajili ya hawa masakin na fuqara. Tunapowasaidia hawa masakin na hawa mafukara, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kutuongezea riziki. Tunapofanyia khairi, Allah anakuwa ni mwenye kutuongezea riziki. Ar-Rasul asema sallallahu alayhi wasallam, hal tunsaruna wa turzaquna ala biduafaikum. Anasema, je, nyinyi mnafikiria mnapata hii nusra na mnapata riziki kwa njia nyingine kando na kuwasaidia wale ambao ni wanyonge, kando na kuwasaidia wale ambao ni masakini na fukara? Na unapokuwa unamsaidia masakini, unapokuwa unamsaidia mtu ambaye ni yatima ama mtu ambaye ni fukara, unasimama na yeye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuruzuku kupitia yeye. Na unapotoa sadaka, usione kwamba unafanya favor, unamfanyia huyo maskini favor, bali ujue ya kwamba unakuwa ni mwenye kujifanyia favor wewe mwenyewe. Allah anasema man amila salihan falinafsi, mtu ambaye anafanya khairi ama anafanya kitu ambacho ni mema, basi anajifanyia nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma naqasat sadaqatun min mal, hii sadaka ambayo unatoa haipunguzi mali yako, bal inakuwa ni yenye kuzidisha mali yako na inakuwa ni yenye kuleta khairi katika baraka yako. Basi tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwe ni mwenye kutubarikia katika riziki yetu. Inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi alqudus wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafa'ir rashidin الهداة المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابته أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.